Wapendwa, kuna wakati fulani nilikwenda kutumika miaka ya 90. Ndugu mmoja familia yao ilipata shida ya laana. Kulikuwa na madhuluma huko, alafu walikuwa ni ndugu 7, wakaanza kufa mmoja mmoja. Kila tarehe fulani mwezi fulani anakufa, kila tarehe fulani, miaka hiyo ya 90. Sasa nilikuwa mwinjilisti wakati ule. Wakafa watu 6, wavulana 6 kwenye familia moja, baba mmoja mama mmoja, akabakia mmoja. Yule jamaa akapata kama uchizi kwa sababu ya hofu ya mauti. Kwa hiyo akawa kama amechanganyikiwa kwa kiwango kikubwa sana, alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo akawa sasa anakosa amani, anaishi kwa shida, analala porini hivyo. Lakini siku moja akaja kwenye fellowship yetu. Tukampokea pale kwenye fellowship yetu, tukaomba kwa ajili yake. Ni mtu nilimfahamu pia. Nikamwambia, kwani una shida gani? Akaniambia, si unajua tarehe ya sisi kufa ni kesho kutwa? Na mimi nikakumbuka kweli, kwa sababu ni familia ambayo nilikuwa naifahamu, nikajua kweli ana hofu ya mauti. Nikamwambia, tukamsomea neno moja katika Zaburi, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Nikamwambia, kwa kuwa umekimbilia kwenye madhabahu na umeshika pembe ya madhabahu ukiomba rehema, Mungu wa rehema atakurehemu. Na tukapanga maombi kwenda kufanya maombi nyumbani kwake na fellowship nzima. Tukaenda tukafanya mkesha. Mke wake akakataa kushiriki kwenye ule mkesha. Mimi ndio nilikuwa mwinjilisti, ndio kiongozi. Akaniita pembeni akaniambia, hawa jamaa wameshakufa 6, huyu ni wa 7, na mwezi ujao huyu jamaa atakufa, msihangaike naye. Nikajiuliza, kwa nini yule mama alikuwa na taraja la mauti na akasubiri mauti ya mume wake kwa furaha namna hiyo? Pengine ni hayo majeraha ambayo tunakuwa nayo kwenye familia. Mwisho unasema basi na kitokee kifo, utakufa wewe, utaamini. Shauri yako. Sasa tukamwombea yule jamaa. Lakini wiki moja baadaye, mwezi mmoja baadaye, tukagundua tena yule jamaa amerudi kwenda kulala kwenye mapori. Baadaye tukakutana naye, nikamwambia kwa nini tena? Akaniambia, bwana, mke wangu ananiambia, haya tunataka hati ya shamba. Ni matajiri, ni watu wasomi, matajiri tu. Nataka hati ya shamba, nataka hati hii, nataka hiki, nataka unipe statement zako za benki. Wewe si unakufa, wewe si utakufa kesho kutwa, wewe si utakufa kama ndugu zako. Yaani hivyo. Wewe si utakufa tu. Wewe si utakufa kama ndugu zako. Wewe si utakufa. Kwa ile ikamletea shida. Tukamwambia sasa usikae porini, tukampeleka kanisani. Tulikuwa kwenye mji fulani nisiutaje. Basi tukampeleka kanisani, akawa anakaa pale anatumia mabafu ya kanisa, lakini akawa anakaa kwa mchungaji. Mchungaji akawa anamhudumia. Baadaye alikaa pale kanisani kidogo, nyumba ya mchungaji ilikuwa jirani, akawa analala kwenye nyumba ya mchungaji. Tukaendelea kumwombea. Tukamwambia ile siku ambayo ndio huko kwao wanakufaga tarehe hii moja. Tukafanya mkesha ile siku kanisani, tukamwombea, hakufa. Yaani mwenyewe anasubiri kama nakufa baadaye, nakufa baadaye. Ile siku ikaisha. Ile wiki ikaisha, ule mwezi ukapita, mwezi mwingine ukapita, mwaka ukapita, bado akiwa hai. Mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Miaka mitatu baadaye, yule mama akawa anamwambia, nashangaa haukufa, nashangaa haukufa, nashangaa haukufa. Wakati yule mama anamshangaa mume wake kwa nini hakufa, na alichatarajia ya kwamba atakufa. Nataka nikuhakikishie, yule mama baada ya miaka mitatu alipata accident mbaya, akapasuka kichwa na akafa yeye. Navyozungumza hapa ni karibu miaka zaidi inaenda 20 plus inaenda karibu miaka 30. Yule baba mpaka kesho ni mzima, hajambo, hana allergy, hana allergy, hana kizunguzungu, hana pressure. Kile unachowatakia watu wengine ndicho kitakacho kufuata. Nilikutana na kesi moja ya wanafamilia, wafanyabiashara, familia nzuri tu. Mmoja akaenda kwenye madhehebu hayo huko duniani ya manabii na mitume na wachungaji wanaozukazuka huko. Akasema mimi ni mkubwa, jealous tu, mimi ni mkubwa nyumbani, mdogo wangu ndiye anaheshimika, mdogo wangu amejenga nyumba kwa ajili ya wazazi, mdogo wangu amefanya mambo mengi, na mimi siheshimiki, ni kama amechukua nafasi yangu. Kwa hiyo simply akamwambia inabidi ufunge siku 99 kwa ajili ya huyo mdogo wako nyumbani Alafu kila siku, kila mfungo, kila siku katika hizo siku 99, kila siku unauita umaskini na ufukara mara 99. Kwa hiyo per day anasimama anamuitisha mdogo wake kwa jina, anamwapizia ufukara mara 99 kwa siku 99. Nilipokutana naye nikamwambia, Bwashe, hichi ambacho umekifanya sijui utakuja kuondoaje ufukara kwako na kwa watoto wako daima. Manake kile ulichokitaka ndicho kitakachokufuata. Nataka nikwambie, macho haya yameona maajabu. Yule mdogo wake ambaye ndiye kila kitu, ndiye anaangalia wazazi, ndiye anaangalia nyumbani, amesitawi kwa usitawi, ni bilionea napozungumza hapa. Yule aliyeita ufukara mara 99 kwa siku 99, hata leo anajua alikoamkia, hata makazi, hata mahali pa kukaa hana, wala kibali mbele za mtu hana. Na bahati nzuri wote wawili hawajafa, ni marafiki zangu, I know them, hawajafa, wapo. Hata ninapozungumza hapa wanajua. Ni mwaka wa 15 sasa huyo jamaa anapita kwenye ufukara ambao hauko hapa duniani, haupo. Ni jela nje, magereza ndani, maisha yake. Aliitisha ufukara na umaskini mara 99 kwa siku 99. 99 per day unaitishia mtu maskini. Wapendwa, chuki za familia,